Rika naenda kupiga daiwaka na nini, naleta chochote nyumbani. Kumbe bwana kulikuwa kuna mtu mwingine naye anavizia vizia. Sasa siku moja nimerudi nyumbani nakuta mke wangu hayupo. Nauliza, naambiwa kuna lijamaa fulani limeondoka naye. Akasema roho iliniuma sana. Nikawa tafuta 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 tafuta, sikuwapata. Nikaamua nitulie. Nikatulia kwa mwaka mzima naugulia maumivu. Baadaye nikajua wameshasahau kwamba ninawafuatilia. Kwa hiyo nikaanza sasa kuwafuatilia taratibu. Nakwenda hapa nauliza, nauliza, nauliza mpaka nikakuta wamehamia mkoa mwingine huko. Nikafahamu wanakoishi, nikaonyesha na nyumba yao, basi nikatulia. Nikaondoka zangu nikaenda kijiweni pale, nikachukua panga safi nikalificha. Majira ya saa 3 usiku nikaja nikagonga taratibu. Nani? Mimi jirani yenu. Mama akafungua mlango. Jamaa ameingia spidi, kamkuta jamaa amejilaza pale. Akamshughulikia kwa ile panga, akamblundika pale, akaondoka. Sasa mama alimuona, sio? Kwa hiyo akatoa taarifa polisi, ndio akakamatwa na ndio alikuwa magereza. Nataka kusema nini? Tunaposikia hii story ya Yosefu na Maria, tunaona kama rahisi vile kwamba Yosefu aliambiwa tu hivyo, mke wako ana mimba, akaachia kilaini laini tu, hata kidogo, hata kidogo. Ilimuuma bwana tena sana. Mimi naamini Yosefu wazo lake la kwanza lilikuwa kwenda kumshtaki huyu mama apigwe mawe afe. Ilikuwa sheria ya Kiyahudi. Kama binti anapata mimba hajaolewa ni mawe, kifo. Naamini kabisa wazo lake la kwanza lilikuwa hilo. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, mtu aliyekuwa na hofu ya Mungu, alitulia akasali. Alitulia akasali. Ndipo aliposhuka chini. Na katika utulivu ule ndio anapata ile ndoto kwamba mchukue huyu, ni mpango wa Mungu. Mungu anataka mtoto apate mlezi, baba mlezi. Kwa hiyo ndugu zangu, mjue kwamba haikuwa rahisi. Naomba niulize, nisirudie hilo. Kwa nini narudia hilo? Ni kwa sababu mara nyingi sana tunasikia kwenye habari, kwenye redio, kwenye magazeti kwamba kuna watu wanakuwezaga kuwaumiza sana au wake zao au wapenzi wao au wenyewe wakajiua. Ninaamini kati yenu mmeshapitia kipindi kigumu katika mahusiano. Naamini kabisa. Inawezekana wengine mnapitia kipindi hicho sasa au kitakuja mbele ya safari. Naomba tukumbuke alichofanya Yosefu. Tafadhali sana, usichukue hatua ya hovyo kama jamaa yangu yule kule magereza. Tafadhali. Tafadhali naombeni. Kwa sababu kuna familia zinateseka, kwa sababu shida ya kutokumweka Mungu katika maisha yao. Mungu kwanza. Ukiweka Mungu kwanza, vitatizo vitakuja, lakini vitakwenda zake. Kwa hilo naliomba sana, Mungu kwanza, tu watu wa sala, tutapata nguvu ya kuweza kupambana na matatizo. La pili ni lile la Yosefu. Mtoto anapozaliwa, Herode anataka kumuua mtoto. Kwa hiyo inambidi Yosefu na Maria wakimbie Misri kumlinda mtoto asiuawe. Na lenyewe halikuwa rahisi kama mnavyofikiri. Unajua, ukiona picha zile wanapochora Mama Maria amepanda punda, Yosefu ameshika, wanatembea hivyo, unaona rahisi tu. Wewe uliambiwa ndoto akaondoka hivyo. No way. Wewe fikiri Yosefu alikuwa ni seremala. Na anajua kabisa kula yake na ya familia ni lazima afanye kazi karibu kila siku. Sasa kule Misri anakwenda kufanya nini? Kwanza anashughulikia kwa nani?
Atakwenda kufanya nini alishe familia na nyumba yake anamwachia nani? Ilikuwa changamoto kubwa. Lakini kwa sababu ya mtoto anaamua kwenda. Anaamua hizo shida zote, achana nazo. Mtoto kwanza, mtoto kwanza. Mtoto kwanza. Wapendwa sana mababa na mama zangu mlioko hapa, wengi wetu tuna watoto. Hivi katika kichwa chako mtoto anakuwa kwanza kweli? Maana mke wako kwanza, mke wako sio tofauti. Si mko wawili mnafanya moja? Haya. Mtoto. Ninaamini ile doctor professor amepata nafasi ya kuongea na ninyi. Naamini aliniona jana kuhusu mambo ya mionzi. Amewaeleza kidogo? Yeye kawaeleza mambo ya mionzi. Haya, hiyo idara yake hiyo. Sasa mimi naeleza madhara ya kile chombo chenyewe. Sio mionzi, matumizi ya kile chombo. Mko mababa, baadhi yenu mnafikiri kumpenda mtoto ni kumnunulia simu. Mpo. Na ndio maana watoto wakienda shule na hasa sekondari, wengi wanakuwa na simu. Wanazipata wapi? Au kwako baba wewe au mama? Anatoa baba, anatoa mama. Nikiuliza baba watasema mama, na mama anasema baba. Mimi leo naongea na baba. Naomba mababa mwache hiyo tabia ya kuwapa watoto simu. Kwa nini? Kwa sababu katika umri ule wa primary hawa na sekondari, hajui zuri, hajui baya. Na kwenye mtandao kule kuna mambo mazuri sana na mengine ya hovyo kabisa, hata mwenyewe utasubutu kutazama. Lakini watoto wanafikiri ndio maendeleo. Mbona wazungu wanafanya na sisi? Tafadhali wazazi, naomba usije ukampa mtoto wako simu katika umri. Acha kabisa, haimsaidii na hamharibu. Tunze mtoto kama Yosefu alivyomtunza mtoto Yesu na kumkinga na Herode. Visimu hivi sasa na Herode. Visimu hivi nasema ni sasa na Herode ambaye atamaliza mtoto, atamaliza watoto. Lingine, pombe. Ndio, pombe. Kuna baadhi ya wazazi wanafikiri kwamba mtoto, nimpe kidogo bwana. Umpe kidogo nini? Umpe kidogo nini? Unampa mtoto sumu, unasema unampa kidogo. Mimi babangu mzazi mzee Michael alikuwa na sheria moja. Alikuwa anasema, vijana wangu, nisione mtu anakunywa pombe ambaye hawezi kufanya kazi akapata mshahara wake ndio akanunua pombe. Sasa mwiko kabisa, uwe mkubwa ufanye kazi ndio ununue pombe tena unywe kidogo. Mababa mnanisikia lakini? Tafadhali sana. Tunaanza kuwapa watoto pombe kidogo kidogo, mwishoni wanakuja kwa walevi. Mtoto anakwenda shule anakosa ile nishai ya pombe, anaingia kwenye madawa ya kulevya. Unakuja kuambiwa mzazi, unaanza kulalamika, oh, mtoto wangu mzuri sana, mzuri sana gani? Umeshamharibu kwa kumpa vipombe pombe nyumbani. Ndio. Pombe pombe pombe, madawa ya kulevya. Baba, tumepewa watoto tuwatunze kama Yosefu alivyomtunza mtoto Yesu. Tuje kwa wale wakubwa sasa ambao wameshamaliza msingi na sekondari, na hao uhusiano wetu nao ukoje? Hivi tunatafutaga muda mababa tukaongea nao vijana wetu wakubwa? Au unasema bwana limeshakuwa likubwa hilo, hivyo tajiri dume kama mimi hivyo tu. Yule bado ni mtoto kwako. Juzi Alhamis, baada ya misa ya mafuta kule Cathedral, nilikuwa na misa nyingine jioni maeneo ya Zuzu huko, nilikuwa na Baba Miti na wengine. Tulienda kubariki kituo ambacho kimejengwa kwa ajili ya watoto wa wenye shida. Watoto tunasema wanahitaji msaada.
Kimejengwa na Waitalia fulani hivi. Sasa baada ya misa, mmoja wa wale wa Italia akawa anatoa ushuhuda wa maisha yake. Akasema yeye akiwa kijana alipata pesa nyingi, alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la ndege, mshahara wake mkubwa, anasafiri sana duniani hapa. Akasema alikuwa anafikiri kwamba akiwa na hela nyingi alafu akawa mtu wa kula bata sana ndio furaha kamili inapatikana. Akasema kwa miaka alikuwa anafanya hivyo, lakini hakupata furaha ya kweli, hakupata. Pamoja na pesa zake na mastarehe yote, lakini anasema ndani alijisikia mtupu. Ndipo alipoamua kuanza kusoma Biblia, akamrudia Mungu. Ndio akaanza sasa kutumia sehemu ya pesa yake kusaidia wenye shida. Ndio maana alikuja na anasema ana amani sana. Ninyi mababa mlioko hapa wengi mtakuwa mashahidi wa hiyo. Naamini kuna wengine mmeshashika pesa, mmeshashika maisha sana, lakini mwisho wa siku mkasema yote, hakuna raha unayofikiri unapata. Raha kweli ya kweli inapatikana kwa Mungu. Mtakatifu Agustino naye alikuwa hivyo hivyo. So alichakarika na maisha kila aina starehe, lakini mwisho wa siku hakupata ile furaha aliyohitaji mpaka alipomkamata Mungu, roho yake ikatulia. Sasa nataka kusema nini? Ninyi mababa, kwa experience yenu, naomba mwafundishe vijana wenu. Vijana wengi wanafikiri kwamba kuwa na hela na mastarehe nyingi ndio maisha. Please baba, kaa na mtoto wako, mfundishe. Na naamini leo hii viongozi wa UWAKA, mwisho wa misa mtaniambia mna mpango gani ya kuanzisha chipukizi UWAKA kama kina mama. Lazima tuwalee hawa. Tunasema ndoa zinaharibika nini nini. Mmechukua hatua gani nyinyi mababa kuwafundisha hawa watoto wa kiume wakubwa? Wakina mama na wakina mama hongereni sana. Mko vizuri ninyi. Angalau wadada wale wanafundishwa. Jipongezeni akina mama, mko Baba, naomba mwaige hawa mama tafadhali. Hapo naona hapana. Sijaridhika kabisa. Sijaridhika. Naomba tufanye kitu kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Nimalize kwa kuongea na wale ambao mmeshastaafu au mnaelekea kustaafu. Kuna ombi nimekuwa nikilitoa kila wakati kwamba tuna changamoto katika swala zima la kufundisha watoto hasa vyuo na sekondari. Nikasema nyinyi wastaafu na mnaokaribia kustaafu, mbona bado mna nguvu? Mngeweza mkatusaidia katika parokia zetu, tukaja tukawapiga brush, tukawapa zile katekisimu na Biblia, mkaenda kutusaidia kufundisha dini. Mbona hamwamki? Lakini mababa mpo, lakini mbona hamwamki? Hebu naomba muonekane na changamoto ya pili leo hiyo. Fanya kitu serious kionekane. Fanya mchango wako na utapata furaha ya ndani kwamba kweli nimechangia kanisa la Mungu, nimemsaidia Mungu, neno lake liendelee duniani, watu wengi zaidi wamfahamu. La mwisho, wale wastaafu kabisa mnaokaa nyumbani muda mwingi, nilikuwa nawaeleza watawa juzi hiyo story kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu, akaumba nguruwe, akaumba mbwa, wote aliwapangia miaka ya kuishi. Wakaanza walikuwa nguruwe. Nguruwe, Mungu akamwambia we utaishi miaka 20. Nguruwe akasema hapana mzee, miaka 20 nyinyi mjo, nipe 10 tu. Hiyo 10 nyingine ondoa. Mungu akamwambia naam, barabara. Akaweka miaka 10 pembeni. Alafu akaja bwana mbwa. Mungu akamwambia utaishi miaka 40 bwana mzee. Mungu akamwambia, mbwa akamwambia Mungu hapana. Nipe nusu tu, nipe 20, 20 ondoa. Mungu akamwambia naam, hakuna shida. Akaja kwa mwanadamu, akamwambia mwanadamu, nakupa miaka 40. Mwanadamu akainama akamwambia mzee, asante sana lakini haitoshi.
Mungu, oh, kumbe haitoshi. Haya sawa bwana. Akachukua ile 10 ya nguruwe akambandika. Ambia miaka 50. Unasemaje? Asema bado mzee haitoshi. Akasema no problem. Ile 20 ya mbwa, boom, akambandikia. Akamwambia hapo vipi? Akamwambia nafuu, si mbaya sana. Matokeo yake nini sasa? Tangu uzaliwe mpaka miaka 40 utaishi vizuri kama mwanadamu. Ikizidi hapo usipokuwa mwangalifu utakuwa kama kanguruwe hivi. Ile miaka ya nguruwe ile mchunge sana. Ndio wakati mwingine mtu ananenepeana atapata magonjwa ya ovyo ovyo. Chunga sana ile miaka ile. Ikishafika 60 hapo, 50 60, ndugu yangu, ile ya mbwa inaanza kazi yake. Kila saa kitu kidogo mimi msaki kulalamika tu. Mungu atubariki sana, tuishi vizuri na tufanye kazi yetu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Piga makofi ya shukrani kwa homilia ya baba. Makofi haya ni ishara ujumbe umefika kwetu wanaume. Asante sana baba. Sasa niwakaribishe wale majubilanti wetu, watakuja hapa mbele na baba atawapa mishumaa na baba ataiwasha ikiwa mikononi mwao, ikiwa ni ishara ya uzinduzi wa jubilei zao.